Kampuni ya mawasiliano ya mtandao wa simu ya TTCL imesema itaendelea kutoa ushirikiano kwa kampuni za simu zilizounganishwa na mkongo wa taifa ili kuwezesha nchi kufikia malengo ya usambazaji wa huduma za internet na broadband kufikia asilimia 80 ifikapo mwaka 2025 na hivyo kuwezesha watumiaji wa huduma za internet kushiriki kikamilifu katika kuchangia maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Yameelezwa hayo jijini Dar es Salaam wakati wa kusaini hati ya makubaliano baina ya kampuni ya Vodacom Tanzania na TTCL kwa ajili ya ununuzi wa huduma katika mkongo wa taifa wa kiwango cha BPS 10 kwa thamani ya shilingi bilioni 10.5. Wakisaini makubaliano hayo, mkurugenzi mkuu wa TTCL Peter Ulanga na mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa Vodacom Tanzania Andrew Lupembe wamesema kupitia upanuzi huo unakwenda kuimarisha na kuunganisha Watanzania wengi na huduma za kidijitali kupitia vumbuzi mbalimbali za kiteknolojia.
Tuliokabidhiwa na serikali na kuhakikisha kwamba huduma za mkongo zinaimarishwa ili kuwezesha makampuni ya mawasiliano hapa nchini yaboreshe huduma na kuwafikia wananchi wengi zaidi kulingana na malengo ya serikali ya kusambaza huduma za mkongo ambazo ni internet na broadband.
Ili kuweza kukidhi mahitaji ya wateja, tunahitaji hizi capacity za National Fiber kuaggregate au kuchukua ile traffic kutoka huko mikoani kama Mbeya na kuipeleka Dar es Salaam, kuisambaza Tanzania nzima kwa in country communication au kutoka nje kwa ajili ya kuaccess mitandao kama internet.
Upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jim Yonazi amesema serikali inaendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye mkongo ili kuwezesha Watanzania kuendelea kunufaika na mkongo huo.
Tumewekeza katika miaka hii iliyopita, tumewekeza mwaka huu na mwakani tunaongeza fedha nyingi zaidi katika kuhakikisha kwamba mkongo wa taifa unakuwa bora zaidi. Hivyo itasaidia sana kuongeza huduma kwa wananchi, lakini kuwezesha ubunifu nchini kwetu. Mojawapo ya kitu ambacho ni muhimu sana ni kuongeza ubunifu wa kisayansi, wa kiteknolojia, wa kihuduma, ili watu waweze kupata huduma ambazo ni za kisasa.